Muda wa kutajwa kwa kesi ulipowadia, mtuhumiwa alisimamishwa kizimbani na punde jaji aliyekuwa na jukumu la kuitaja kesi ile aliingia. Nyundo iligongwa na watu wote wakasimama kutoa heshima kwa jaji huyo. Baada ya kukaa, nao wakakaa. Taratibu za awali za mahakama zilifuatwa na karani wa mahakama ile alisimama kwa ajili ya kusoma hati ya mashitaka.
Mshtakiwa unaitwa Daudi Ndabaha, umri wako ni miaka 31, dini yako ni Mkristo, kabila lako ni Muha na unajishughulisha na biashara. Makazi yako yapo mtaa wa Bukoba Kirumba. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Basi bwana, yule karani aliweka alama ya vema kwenye kipengele kile alichokubali mshtakiwa. Akasimama wima kuendelea kuisoma hati ile ya mashitaka. Akaiainisha juu ya makosa yaliyokuwa anashtakiwa nayo mtuhumiwa. Hata hivyo, Daudi aliyakana makosa yote aliyosomewa akifuata maelekezo ya wakili wake. Karani wa mahakama aliweka alama ya kosa kwenye kipengele hicho alichokikataa, kisha akamgeukia jaji wa kesi hiyo. Na kabla ya jaji kuzungumza, mwendesha mashitaka mmoja wa serikali alisimama na kukwangua koo lake kama anarekebisha sauti kujiandaa kuzungumza jambo. Jaji alimtazama kupitia kwenye miwani yake ya macho, kisha akapiga kimya wakati anamaliza kuandika kwenye karatasi aliyokuwa nayo. Alipomaliza kuandika, ndipo alimuuliza,
Kuna lolote?
Mwendesha mashtaka alimjibu,
Lipo mheshimiwa.
Endelea.
Jaji alimruhusu.
Mheshimiwa, upelelezi wa kesi hii umekamilika, hivyo tunaomba tupangie tarehe fupi kwa ajili ya kuleta facts za uhusika wa mshtakiwa kwenye tuhuma zinazomkabili.
Jaji hakujibu lolote zaidi ya kuinama na kuandika kwenye karatasi yake. Alipoinua uso, jaji alimtupia macho Daudi.
Bwana Daudi Ndabaha, kutokana na uzito wa shtaka linalokukabili, mahakama yangu imeshindwa kuiweka wazi dhamana yako. Kwa hivyo utakwenda rumande kwenye gereza la Butimba mpaka siku tajwa ya kuanza kusikilizwa kesi yako.
Jaji alihitimisha kwa kuahirisha kesi hiyo akihitaji kuendelea siku 3 mbele. Na askari wakapanda kizimbani na kumchomoa Daudi tayari kumpeleka gerezani Butimba alikopangiwa na jaji. Maelezo ambayo Kachero Juma Hiza aliyapata kutoka kwa Rahma, mke wa Saidi Kamaramo, yalifufua matumaini yaliyokuwa yameanza kupotea ya kumsondeka Daudi gerezani katika kesi ile iliyokuwa inamkabili. Baada ya Kachero Hiza kumalizana na Rahma, alipata wasaha wa kuzungumza na baba mwenye nyumba ambayo Daudi alimpangia dadaye pamoja na Haris huko Misungwi. Alimuuliza aliyohitaji kumuuliza na baada ya kumalizana naye aliyakabidhi maelezo yote kwa waendesha mashitaka wa serikali. Ni maelezo hayo yaliyoleta matumaini kwao pia ya kuishinda kesi ile. Daudi akiwa rumande alikuwa ni mwenye mawazo tele. Mawazo yake hayakuhusiana kabisa na kesi iliyokuwa inamkabili ama kifungo cha maisha ambacho angehukumiwa baada ya kupatikana na hatia. Mawazo yake yalikuwa ni juu ya Haris. Daudi aliwaza kiasi cha kuhisi kichwa kumuuma juu ya future ya mtoto huyo nje ya mikono yake, ya baba yake mzazi na nje ya mikono ya dada yake Irene ambaye wakati huo alikuwa ni marehemu. Daudi aliona maisha yake ukakasi wa kutisha kwa mtoto huyo, akajikuta akimwaza mtu aliyekuwa naye wakati huo, Flora. Daudi alijikuta akizungusha kichwa kama anayekataa jambo, kisha akajisemea,
Nafahamu mwendawazimu atampeleka mtoto makanisani kumshindisha na kumlaza huko huko, hata kuwa na habari ya kumpa elimu.
Elimu ni kitu pekee ambacho Daudi alihitaji kumpatia Haris kwa udi na uvumba. Daudi alifahamu elimu ingemsaidia Haris kujitambua na kufahamu anaishi kwa ajili ya nini duniani. Ni mawazo yaliyomchukua Daudi na kumrudisha mpaka siku aliyokwenda kumkabidhi Haris shuleni alipokuwa akijiunga na elimu ya chekechea.
Alikumbuka maneno aliyomweleza marehemu mdogo wake Irene wakati wa kumwaga Haris.
Irene, nampenda sana huyu mtoto. Mungu akinipa uhai, nitahakikisha Haris anasoma na anaishi maisha sawa na mtoto wa mfalme. Hata juta hata siku moja kuondokewa na baba yake. Na huyo alimfanya awe yatima. Ninakuwa pia dada yangu, ipo siku dunia itakuwa chungu kwake.
Kumbukumbu hiyo ilimfanya Daudi azidi kuumia mno moyoni mwake. Akameza mate baridi iliyomjaa. Kwa mara ya kwanza maishani, kupitia kumwaza Haris, Daudi alipata majuto ambayo hakuwahi kuyafikiria. Majuto ya kulipa kisasi.
Kwa nini niliamua kujiingiza kwenye swala hili?
Daudi alijiuliza kwa msisitizo. Hakuiona maana silani. Kisasi alichotegemea kingeleta faraja maishani mwake kimegeuka kuleta maumivu na shida kubwa. Mbaya zaidi, si katika maisha yake pekee, kimeondoka na maisha ya Irene na kimeharibu mustakabali mzima wa maisha Haris.
Ni kwa nini niliamua kufanya hivi? Nani alishauri? Hakika nikosea sana. Najuta.
Daudi alizidi kujiuliza. Alilia kwa maumivu na uchungu. Akakumbuka Irene alivyomkanya juu ya kulipa kisasi. Akamsisitiza hata ikiwa atalipa kisasi, mpendwa wao huyo hawezi kurudi tena. Hakuishia hapo. Daudi alimkumbuka rafiki yake Pasco Anera. Akakumbuka maneno ya busara ya rafiki huyo aliyemwambia baada ya kuliweka wazi wazo lake la kulipa kisasi.
Heri kenda kuliko kumi kamili Devi. Ni kweli kakako G ameondoka, lakini upo wewe, wafae ndugu zako.
Machozi yakamjaa machoni, yakaanza kumbubujika taratibu mashavuni.
Nisamehe. Nisamehe mwanangu. Nimefeli kutunza. Nisamehe.
Alijikuta akibwabwaja mfano wa hayawani. Aliongeza kuongea maneno hayo. Utadhani kuna mtu alikuwa akizungumza naye, lakini kumbe alikuwa anazungumza mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba Haris hakuwa mbele zake. Akiwa kwenye hali hiyo, Daudi alishtushwa na mtu aliyekuwa amekaa pembeni yake.
Oya mzee, mbona unalialia kindezi wewe? Unakuwa mhalifu afu huwezi kupambana na hali yako. Hayo ndo matokeo, mwisho wa uhalifu jela mzee baba. Kausha.
Jamaa huyo aliendelea na wengine waliokuwa wamekaa karibu yao wakavunjika mbavu kwa kicheko.
Utaolewa wewe.
Daudi alimeza mate, akawatazama kwa macho yenye mkazo, lakini Akapuuzia. Siku moja kabla ya kufika siku ya Daudi kupelekwa mahakamani, wakili James Masika alikwenda kumtembelea mahabusu kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu.